Na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya shule 30 za msingi zilizoko katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, zimenufaika zaidi na vipatakilishi pamoja na sare za michezo kutoka kwa mfadhili mmoja kutoka eneo hilo. Hii inajiri baada ya serikali kuanzisha mfumo mpya wa elimu wa CBC. Wakati huo huo, wanafunzi kutoka familia maskini pia nao waliweza kunufaika na nguo rasmi za shule kuwawezesha kuendeleza masomo yao bila kutatizika. Wakizungumza baada ya hafla hiyo iliyoandaliwa katika shule ya Wandindi, wakuu wa elimu pamoja na walimu wakuu wamepongeza juhudi hiyo na kutaka viongozi wengine kuiga mfano huo wa kusaidia wanafunzi wasiojiweza kielimu.
Walimu huwa tunawaita vulnerable, yaani hawajiwezi kabisa, na ikaonekana kwamba mheshimiwa ana nia ya kusaidia wanafunzi kama hawa. Ikaonekana ya kwamba huu mfumo wa CBC ni mfumo ambao unahitaji wanafunzi wafanye kitu ambacho kinaitwa hands on, na teknolojia katika masomo haijawachwa nyuma. Kwa hivyo tukaonelea kwamba ikiwa tungepata muhisani na apatie saidia wanafunzi waweze kuona hizo teknolojia, tungefurahi sana.
Vijana tumeshona 143, wasichana 128. Those are 271 uniforms. Na hii imegharimu mheshimiwa almost 300,000. Imetugharimu 290. Si mmesikia? 290,000 uniform peke yake.
Tutahakikisha kila shule iko na kompyuta. Tutajaribu tuwezavyo kusomesha wale watoto wako huku huko. Hamisi yote huwa niko na scholarship ya watoto 100. Naomba Mungu ya kwamba mwaka ujao naweza kuongeza wakuwe wengi zaidi. Na nikisema hivyo ninamaanisha nini? Hata wewe mahali ulipokaa, sio lazima ukuwe na vitu vingi ndio usaidie mtu mwingine. Kali kikuzuzu chovekuza nacho nuha mndu numkona ulahulila moyo gogo nuguhulila burahi sana.
Ona kwa macho ndio kuamini, si ni kweli? Kwa hivyo tunaviona vitu hivi na tunaamini kwamba haya ni mambo ambayo alikuwa amesema na ametimiza, si ndio? Wanasema ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini? Kulipa. Kwa hivyo mheshimiwa amelipa deni ambalo alikuwa amesema. Kwa hivyo tulipeana, walimu waliketi na wakasema kwamba wakapeana matatizo yao na mambo hayo jinsi yamefanyika. Hata mimi nashukuru na ninapongeza mheshimiwa kwa hilo. Kwa hivyo kazi inabaki kwenu, tunaelewana vizuri e? Na unasikia Gen Z wamesema kama wewe utakuwa ukicheza ukiregarega 2027 kitambulisho chako kitafanya nini? Kitafichwa. Kwa hivyo chunga kura yako vizuri vizuri, na unajua mahali ambapo kura yako utafanya nini, utaiweka.
Na kwa sababu mimi sivaangi t-shirt ya mahali ambapo nabahatisha, navaanga t-shirt na brand kwa mahali ambapo ninajua ya kwamba hiyo kazi inaenda kuwa tik sawa sawa. Kwa hivyo ikifika 2027 tafadhalini tushikane mikono tuweze kusaidia mheshimiwa Bosi ili akaende kutuongelea bunge sawa sawa, kwa sababu mimi hufuatilia mambo ya bunge sana, na tangu nianze kufuatilia kiongozi ambaye nilisupport 2013 sijaiona. Kwa hivyo miaka 10 imepita, sina kiongozi, lakini kwa sababu ya hii brand ameweza kuleta uniforms hapa, naona mipira hapa, na hata amefanya mambo mengine, amesupport welfares na hata sisi ametubrand kama CHPs hapa Hamisi Sub County. Kwa hivyo tuendelee kuinuana pamoja na yeye na tuhakikisha ameingia bunge 2027.